Karibu sana mtazamaji wa Sun Media, lakini hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya hii video ili uwe wa kwanza kupata taarifa ama habari zetu kila siku. Kwa tukio lililotokea katika mchezo wa hatua ya 16 bora katika michuano ya AFCON mwaka 2025 kule nchini Morocco litabaki kuwa tukio la kihistoria na limeibua mjadala mkubwa, na kiachana na mashabiki wa soka wa Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania, hata kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Morocco. Lakini kikubwa zaidi, wachambuzi wakubwa barani Afrika wameweza kuzungumzia sakata hili. Je, wachambuzi wamekuja na maoni gani? Tuanze na OTHMAN Kazi ambaye ni mchambuzi ambaye na alishawahi kuwa refari anayeaminika hapa nchini kwetu. Amesema kuwa je, kwa nini watu wanamlaumu refari? Refari yeye alichokifanya anaona kuwa ni sawa. Inaweza kuwa ni sio penalty. Kama sio penalty, Idi Nado ilifaa apewe kadi ya manjano kwa kumdanganya mwamuzi. Lakini kama tukio hilo lilikuwa lina ukakasi, ilibidi aende kwenye video assistance maarufu kama VAR ili aende kujiridhisha tukio hilo ndo afanye maamuzi. Lakini kilichoibua mashabiki ni kwamba hajakwenda kuangalia kwenye video assistance. Hayo ni maono ya Mwalimu Kazi. Hii ni Sun Media, usiache kusubscribe.